Karibu sana.
Asante asante.
Ndio mzee, shikamoo. Habari ya majukumu?
Marhaba marhaba. Salama kabisa.
Samahani nilichelewa kidogo ndio nikaja mbio.
Wala usijali, wala usijali.
Asante sana. Sasa karibu sana, hapa ndio EFM na TVE. Karibu sana mzee wangu.
Sema TV na EFM.
Ni EFM na TVE.
Unajua tunataka tuweke vitu sawa. TV na EFM. Asante sana bana.
Samahani, unatoka kitengo gani?
Cha marekebisho.
Nyinyi ndio mpo taasisi ya marekebisho.
Taasisi ya marekebisho kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Oh, sawa. Karibu sana. Pia tuko na kampeni sasa hivi ya mwanamke shoka 2025 zidisha spidi ndio inayoendelea sasa hivi kwa sababu
Sasa kwa nini zidisha? Hii ilitakiwa ongeza speed, kwa sababu hawa wanawake sasa hivi wako kwenye speed. Wanachotakiwa kufanya ni kuongeza. Kuzidisha ina maana kwamba sielewi mlikuwa mnamaanisha na kwa nini mmeweka huku?
kuweka nini
Hili ni bango la mwanamke wa shoka. Litakiwa likae kushoto.
kushoto tena?
Kwa nini mmeweka upande wa kulia?
Kushoto si tumeweka TV mkuu.
TV hii inaweza ikakaa popote, hata pale, hata huku. Lakini hili bango kwa sababu linamhusu mwanamke, itakiwa likae kushoto. Wewe uone hata kwenye picha protocol mwanamke anakaa kushoto hata kwenye shughuli cha marekebisho.
Umesema unatoka kitengo? Sawa, karibu mkuu.
Asante sana.
Utapenda kutumia ngazi au lift?
Lift, tupande ngazi. Floor ya kwanza, floor ya pili, au kuna sehemu ambayo tunataka kunipeleka?
Nakupeleka floor ya tatu.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa.
Ya, tumekuweka option zote, yani lift na ngazi ili mtu awe free kama
Na kwa nini mweke ngazi za namna hii? Kuna watu ambao watu wenye ulemavu, mngeweka zile za upande hizi za kupanda kawaida kama mazoezi, afu kuna zile mngeweka na hizi.
mlemavu anatumia lift.
Hii ni option ya pili. Kwa sababu kuna watu umeme hamna, atafikaje juu?
Karibu mzee, imeshafunguka.
Hapana, ingia wewe bwana. Wewe ndio mwenyeji. Wewe ndio mwenyeji.
Wewe si ndio mgeni wetu?
Hapana, tuingie wote, ingia, ingia.
Aise, hii kazi kweli leo. Safi sana. Ndio mzee, tunaenda na floor ya tatu.
Sawa. Sasa kwa nini namba zikae upande huu?
Namba
Unajua kwa nini zikae upande huu? Kwa sababu huu ni mkono ambao unatoa salamu.
hizi.
Ukibonyeza bonyeza, ingekaa kushoto huku ingekuwa vizuri sana. Na kwa sababu ya ukubwa wa jengo, kwa nini nimeweka hii lift ya kilo 630? Ilitakiwa iwe tani moja. Vifaa mnapandishaje vifaa vikubwa?
Kwa hiyo kitengo chenu cha marekebisho ni kwamba kila kitu ambacho mtu amefanya nyinyi mnarekebisha.
Yaani lazima turekebishe. Kwa hiyo hapa mtakiwa mweke lift ambayo inaweza ikabeba uzito wa tani moja.
Tumefika mzee, twende.
And hapa anza twende.
Mzee twende bana.
Hapana, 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 hapana.
Wewe si ni mgeni?
Naweza nikakesha humu, lazima nifuate utaratibu.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Yes. Hapa tunapoingia sasa ni transmission.
Asante.
Karibu sana.
Transmission.
Yes. Hapa ndio eneo ambalo wenzetu wa TV wanalitumia kwa ajili ya kurusha vipindi vyao. Kwa hiyo ukiona kipindi kiko hewani cha TVE, basi vijana wako hapa kwa ajili ya kupika hii na kupandisha juu.
Aha.
Ndio.
Sasa mbona mmeweka TV chache? Kwa sababu TV hapa zitakiwa ili eneo lote ikae screen kubwa kwa ajili ya kumonitor kila eneo.
Chache. Hapa labda hujahesabu, hapa ziko 5.
Sawa, lakini yani unatakiwa ikae screen kubwa. Alafu huyu hapa wakati anakwenda transmission anachagua, anakuwa ana drive issue gani inatakiwa ipande juu, issue gani inatakiwa itoke. Sasa hizi TV zinamvuruga.
Mkuu hapa hapana, yani hapa sio studio. Studio kule kuna screen imejaa chumba kizima unachosema. Hapa ni transmission, kwamba kazi yake ni kuangalia.
Najua yani wewe unachonielekeza mimi hichi nimekisomea.
Lakini haufanyi kazi hapa maki nasema basi mzee, kwa tabia mimi siwezi kukuongoza tena.
Nimekisomea ni sana.
Basi siwezi kukuongoza.
Njoo, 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 njoo tu.
Hapana, kwa sababu kila kitu unakosoa. Na kukaribisha pale mlangoni unakosoa, na kuonyesha ile mwanamke shoka, umweke ongeza speed. Haya, karibu kwenye lift, mbona vya kubonyezea kulia? Tunakupandisha kwenye lift, hutaki kushuka, hutaki. Sasa wewe ni mgeni wetu au umekuja
Sasa wewe kama mtu ambaye uko sawa sawa lazima ukubali marekebisho.
Hasa marekebisho kwenye kila kitu unakosoa.
Ndio maana nasema tunatoka kwenye taasisi ya kurekebisha.
Haya basi, na ndogo mtamtembeza mzee, muonyeshe. Mimi siwezi kufanya kazi ya namna. Hapana.
Nani? Kiongozi?
Hapana. Na hapana.
Kiongozi?
Hapana.
Kiongozi, kosa langu nini?